Naitwa Hamadi Omari Hamadi, nimeshiriki mafunzo ya uelimishaji na uhamasishaji kwa magonjwa ya mlipuko. Nilishiriki kikao hichi kwa ajili ya kumwakilisha Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ambaye alikuwa kwenye kikao cha Kibaha mji kwenye kazi kama hii. Katika mafunzo haya tumeweza kupata mambo mengi, lakini mojawapo ni elimu ya namna ya kujikinga na magonjwa ya mlipuko. Na pia kwa kushirikiana na watu wa wizara upande wa mkoa na wilaya, lakini pia Wizara ya Afya na WHO, sisi kama wilaya tumepokea mafunzo haya na tunaahidi kuweza kuwasimamia wajumbe wa kamati ambao wanaongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ambaye ndiye mwenyekiti wa kamati. Kwa niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunaahidi sisi kama halmashauri ya wilaya Kibaha kuweza kufanya vizuri katika kutoa elimu na kuihamasisha jamii juu ya kujikinga na magonjwa ya mlipuko.
Kwa majina naitwa Johnson Goodluck Mndeme, natokea Wizara ya Afya, Idara ya Kinga, sehemu ya elimu afya kwa umma. Leo tumekuwa na mafunzo kwa kamati za uelimishaji na uhamasishaji kwa jamii kuhusiana na magonjwa ya milipuko ambayo tunaita RCCE, Risk Communication and Community Engagement. Lengo la serikali ni kuhakikisha kwamba jamii inakuwa na uelewa wa pamoja kuhusiana na haya magonjwa ya mlipuko, na sababu hasa ya kuanzisha hizi kamati ni kutokana na changamoto ambazo tulizipata kwenye ugonjwa wa corona, ambao jamii ilikuwa na utofauti wa uelewa wa pamoja kuhusiana na magonjwa haya ya milipuko. Hivyo tukaona ni busara kuanzisha hii kamati ili iweze kutumika kutoa elimu mbalimbali kuhusiana na haya magonjwa ya mlipuko katika ngazi ya wilaya na hata ngazi ya mkoa. Lakini sisi kama serikali au kama Wizara ya Afya tuna mpango pia wa kuendeleza hizi kamati katika ngazi ya jamii kuanzia ngazi ya kata na mpaka vijiji. Kwa hiyo tumeanza na mkoa wa Tanga na sasa tuko mkoa wa Pwani na tutaendelea na mikoa mingine. Kwa hiyo tumeshirikisha wataalamu mbalimbali katika kamati hizi ili kuhakikisha kwamba elimu inayoweza kutolewa inakuwa ni elimu iliyo bora na jamii inakuwa na uelewa wa pamoja. Tumeshirikisha viongozi wa dini, wa madhehebu ya Kikristo na Waislamu na wataalamu mbalimbali. Na kamati hizi zinaongozwa na wakuu wa wilaya kwa ngazi ya wilaya na mkuu wa mkoa kwa ngazi ya mkoa ili kuweka uzito katika masuala ya utoaji wa elimu kuhusiana na magonjwa ya milipuko.
Majina naitwa Agnes Kimweli, ni mwenyekiti wa Rural Health Foundation. Ninashukuru sana kuweza kuteuliwa katika kamati hii ya uelimishaji katika magonjwa ya mlipuko wilaya ya Kibaha. Ninaamini kabisa katika mafunzo haya nitaenda kuweza kuyatekeleza kikamilifu kwa hali na mali, kuweza kuelimisha jamii yangu ili kuweza kujikinga pindi kunapotokea magonjwa ya mlipuko.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.